Mkoa wa Mbeya uliopo mikoa ya Nyanda za Juu Kusini ni moja kati ya mikoa michache ya Tanzania iliyobahatika kupitiwa na reli ya Tazara inayohudumia nchi mbili za Tanzania na Zambia. Uwepo wa reli hii ya Tazara kutoka bandari ya Dar es Salaam hadi New Kapiri Mposhi nchini Zambia, ambayo imejengwa kati ya mwaka 1970 na kukamilika mwaka 1976, umechangia kukuza uchumi na kurahisisha usafirishaji wa mizigo na abiria kwa nchi mbili za Tanzania na Zambia. Asilimia kubwa ya mizigo kutoka bandari ya Dar es Salaam hadi New Kapiri Mposhi nchini Zambia husafirishwa kwa njia hii ya treni yenye urefu wa kilomita 1860. Aidha, mkoa wa Mbeya umebahatika kuwa na karakana kipekee kwa ajili ya uundwaji, ufufuaji na kufanyia matengenezo makubwa na madogo ya vichwa vya treni vya reli ya Tazara iliyopo Iyunga jijini Mbeya. Makala hii maalumu inakuelezea namna ambavyo karakana hii ya kipekee hapa nchini inavyochangia kuisaidia serikali kuondokana na gharama kubwa za matengenezo ya vichwa vya treni ambavyo vingepaswa kusafirishwa kwa matengenezo nje ya nchi. Uagizwaji wa vichwa vya treni 14 kutoka nchini Ujerumani mwaka 1983 ni moja ya sababu kubwa za uanzishwaji wa karakana hii na kuifanya kuwa ndio karakana kuu ya kipekee yenye matengenezo makubwa na madogo ya vichwa vya treni kwa nchi za Tanzania na Zambia. Mhandisi Ezekiel Mongateko ndiye meneja wa karakana ya Tazara mkoa wa Mbeya, anaelezea uanzishwaji na utendaji wa karakana hiyo.
Kwa jina naitwa Engineer Ezekiel Mongateko, ndiyo workshop manager wa karakana ya Mbeya. Karakana hii ilianzishwa mnamo mwaka 1983 kwa ajili ya matengenezo ya vichwa vya treni 14 ambavyo Tazara waliviagiza toka nchini Ujerumani. Karakana hii baada ya kuanzishwa, serikali zote mbili zilikubaliana zilete mafundi toka nchi zote mbili, yaani Tanzania na Zambia. Na kwa mara ya kwanza waliajiriwa mafundi 40. 20 walitoka Tanzania na 20 walitoka Zambia. Mnamo mwaka 1990 Tazara iliagiza vichwa vingine 17 kutoka nchini Marekani. Baada ya kuanzisha vichwa hivi 17, Tazara iliamua kuanzisha shule rasmi ya ufundi kwa ajili ya matengenezo ya hivyo vichwa hapa Mbeya karakana. Kwa kuwa kulikuwa na vijana tayari 20 wameshaagizwa na kutoka Tanzania na 20 kutoka Zambia, ililazimu tena Tazara kuajiri walimu kutoka pande zote mbili, yaani Tanzania na Zambia. Walimu waliajiriwa kutoka Zambia na Tanzania wakaletwa hapa Mbeya. Na kwa nini Mbeya ilichaguliwa kuwa sehemu ya kutengeneza locomotive za kuvuta mizigo? Ilichaguliwa kutokana na sababu kuu mbili. Sababu kuu ya kwanza, Mbeya ni katikati kati ya Dar es Salaam mpaka New Kapiri Mposhi. Mbeya ndio sehemu iliyochaguliwa kuwa katikati. Ina maana ni kilomita nafikiri 850 mpaka hapa Mbeya ilipo. Kwa sababu Tazara ina urefu wa kilomita 1860. Kwa hiyo Mbeya ndio ilionekana ni katikati kwa urefu wa reli yote mbili, kwa urefu wa hiyo reli ya kutoka Tanzania na Zambia. Sababu nyingine kwa nini Mbeya ilichaguliwa? Mbeya ilichaguliwa kutokana na hali ya, kwa Kiingereza tunasema profile. Kwa sababu Mbeya ni sehemu ya nyanda za juu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ya mwinuko sana. Kwa hiyo na reli hapa ndio the peak point, yani kwenye sehemu ya juu sana ya mwinuko. Kutokana na reli kutoka usawa bahari. Mbeya iko juu sana. Ndio maana inaitwa nyanda za juu. Kwa ujumla karakana ya Mbeya ina ukubwa wa kilomita wa mita za eneo 71,000. Na kwa kuwa hii karakana ilianzishwa mwaka 1983 kama nilivyosema hapo awali, lakini kabla ya hapo ilikuwa sio karakana, ilikuwa inaitwa depo, yani sehemu ambayo ya matengenezo madogo madogo. Kichwa cha treni kipata matengenezo madogo madogo inapita kinatengenezwa hapa, kinaendelea na safari. Lakini baada ya kuona na umuhimu wa muhimu wa mizigo kuongezeka na vichwa vya treni kuongezeka, wa Marekani Wakachagua Mbeya kuwa sehemu nzuri ya kujenga karakana ya Mbeya.
Mhandisi Mongateko anasema kuwa awali reli ya Tazara wakati inaanzishwa ilikuwa na jumla ya vichwa 41 vilivyoagizwa kutoka nchini Ujerumani, Marekani na China, na kwamba hadi sasa ni vichwa 15 tu vilivyosalia katika reli hiyo.
Tazara tangu ilipoanzishwa tumepata vichwa 41. Kwa mara ya kwanza Tazara iliagiza vichwa 14 kutoka Ujerumani. Awamu ya pili ikaagiza vichwa 17 kutoka Marekani. Na awamu ya tatu ikaagiza vichwa 10 kutoka nchini China. Ukivijumuisha vyote 14, 17 na 10 unapata vichwa 41. Kwa bahati mbaya mpaka sasa ninapoongea kuna vichwa 15, 14 vimepata ajali. Ya maana vinavyotembea mpaka leo hii ni vichwa 15, vichwa 7 viko kwenye matengenezo na vichwa vingine viwili baada ya kupata ajali viko haviwezi kutengenezeka tena. Tunasema Kiingereza viko beyond repair. Karakana ya Mbeya ina wafanyakazi kutoka nchi mbili. Wapo wa Tanzania na wapo wa Zambia. Na wa Zambia waliletwa kwa sababu ya kuongeza nguvu katika utengenezaji wa vichwa vya treni. Mpaka hivi sasa ninavyoongea tuna Wazambia 14 na waliobaki wengine, kwa sababu karakana ya Mbeya inatakiwa iwe na jumla ya wafanyakazi 90.
Karakana hii ya Mbeya inafanya aina 10 za matengenezo ya vichwa vya treni kulingana na muda na ukubwa wa uharibifu wa kichwa cha treni, kama anavyoeleza mhandisi Ezekiel Mongateko.
Na hapa karakana ya Mbeya tuna aina 10 za matengenezo, tunaziita repairs. Kuna light repair, kuna medium repair, kuna heavy repair. Ninaposema light repair, mara nyingi ni repair ndogo ambayo kwa Kiingereza sisi tumezipa jibu kama trip inspection. Hiyo ni repair ndogo, gari inakuja inatengenezwa inaondoka. Kuna repair ya mwezi mmoja, kuna repair ya miezi mitatu, kuna repair ya miezi 6, na kuna repair ya mwaka mmoja, kuna repair ya miaka miwili, kuna repair ya miaka mitatu, kuna repair ya miaka minne na kuna repair ya miaka 8. Repair ya mwezi mmoja ambao ni siku 30 tumeipa jina la G2 inspection ambayo inachukua muda wa masaa 8 tu. Repair ya miezi mitatu ambayo siku 90 tumeipa jina la G3 inspection. Hii tunaifanya ndani ya siku 2. Kuna repair ya miezi 6 ambayo ni siku 180 ambayo kwa Kiingereza tumeipa inspection G4 inspection, na hii tunaifanya muda wa siku 3. Kuna repair ya mwaka mmoja, 1 year inspection, ambayo ni siku 365. Hii tunaifanya ndani ya siku 5. Kuna repair ya miezi 6. Kuna repair ya miaka miwili samani ambayo ni siku 730 sisi tumezipa, ambayo inaitwa G6 inspection na tunaifanya ndani ya siku 18. Na kuna repair ya miaka mitatu ambayo tumeipa jina la G7 inspection ambayo ni siku 1095, tunaifanya ndani ya siku 22. Na kuna repair ya miaka minne ambayo tumeipa jina G8 inspection ambayo ni siku 1460, tunaifanya ndani ya siku 45. Na kuna repair ya miaka minane 8 ambayo tumeipa jina G9 inspection ambayo ni ya siku 2920 na tunaifanya ndani ya siku 90. Ninaposema siku 30, siku 90, siku 180 ni gari kutembea siku 30, siku 90, siku 180.
Na kuna repair ya mwisho ambayo mara nyingi hatuinclude, hatuiongezei mle, ni ya ajali. Kuna repair za ajali kwa sababu sisi locomotive zetu zinapata ajali, na zikipata ajali lazima zije zitengenezwe. Kwa hiyo tunaipa accident repair. Hiyo huwa haina muda rasmi ya kusema ni siku moja, siku mbili, siku tatu, itategemea na jinsi gari ilivyoharibika.
Mhandisi Ezekiel Mongateko anazitaja idara kuu zilizopo katika karakana ya TAZARA ambazo zinasimamia ubora katika utengenezaji kabla ya kichwa cha treni hakijaanza kazi, ikiwa ni pamoja na kufafanua aina za locomotive zilizopo katika karakana hiyo.
Mbeya Workshop ina idara kubwa tatu. Idara ya kwanza inaitwa Production Planning, na idara ya pili inaitwa Quality Assurance, na idara ya tatu inaitwa Locomotive Maintenance and Repair. Hao ndio idara ya tatu ambao wanadili moja kwa moja locomotive. Idara ya production ni kupanga mpango yote ya ukarabati wa locomotive. Idara ya quality assurance wao ni kama polisi kuja kuangalia kama kitu tumekitengeneza within the specified standards. Na idara ya tatu ambayo ni locomotive, hao ndio wanatengeneza. Mbeya Workshop ina aina tatu, tuna aina mbili kubwa za locomotive. Tuna locomotive ambazo tulizipata Ujerumani zinaitwa Krupp locomotives, na kuna locomotive tulizipata toka Ujerumani, Marekani zinaitwa GE locomotives. Krupp locomotive na GE locomotive ukiziangalia zote zinafanana. Krupp locomotive walitengeneza hizi locomotive under license ya GE
Kutengenezwa tena.
Hizo zote yani kukiwa na uwezeshwaji zinafufuliwa moja baada ya nyingine.
zilizotoka Ujerumani, walizitengeneza under license ya GE. Japo zote zinaitwa GE locomotive, lakini zina majina tu kuzitenganisha. Kuna hii Krupp na GE locomotive. Na gari ya tatu nazo ni SDD locomotives. Hizi zimetengenezwa na Mchina, japo kwa maumbile ukiliona kwa superstructure ni tofauti, lakini zile major components au parts zote Mchina alichukua GE na akaenda kazi ya assemble, isipokuwa part moja kubwa tu ambayo Mchina ametengeneza kwake ni kwenye mabogi. Mabogi yani ya Mchina, ambayo ni maana mabogi ni maana pamoja na air brake system ni ya Mchina.
Anasema uwepo wa karakana hii yenye wafanyakazi kutoka nchi za Tanzania na Zambia umechangia kuifanya kuwa ni ya kipekee kutokana na uwezo wake sanjari na uwekezaji na usaidizi uliopo kutoka ndani na nje ya nchi.
Karakana Mbeya, na kwa njia nyingine nasema ndio roho ya TAZARA. Ni workshop pekee kwa TAZARA ambayo inatengeneza locomotives. Ni kweli. Kwa nini naweza kusema hivyo? Marekani alipoleta locomotive 17 alifundisha mafundi wengi sana jinsi ya kuzitengeneza locomotives, na mpaka ameondoka na saizi ametuachia ule ujuzi, ndio maana tunaendelea nao mpaka saizi. Na bahati nzuri TAZARA workshop hii kwa kuwa ni nchi ni wafanyakazi wa nchi zote mbili, tumeendelea kupata misaada kutoka kwa ma-expert wa GE kuja mara kwa mara, wakija hapa wanakuja kutufundisha. Kama kuna tatizo tunafanya mawasiliano nao, wanatuambia, kwa sababu dunia sasa ni utandawazi. Ukiwa na tatizo lolote unawapigia simu, wanauliza, wanakuelekeza, unaona. Kwa hiyo kwa maana nyingine naweza kusema TAZARA tuna bahati sana, kwa sababu ukitaka kuangalia utendaji wa kazi wa kwetu karakana Mbeya ni mzuri, hata watu wakija kidogo wanapenda na kutoa sifa kuwa tunajitahidi sana ku maintain hizo locomotive. Ni gharama kubwa sana kuzitengeneza locomotive, ni gharama kubwa sana. Ingekuwa ni mtu binafsi huwezi ku maintain locomotive, lakini kwa TAZARA kwa sababu walishafundisha vijana uwezo kuzitengeneza tunao, na tuna uwezo kutengeneza locomotive tangu, tunaweza kusema from the scratch, yani tangu mwanzo kabisa tunaweza kutengeneza locomotive. Tukipata vifaa tunaweza kuassemble tangu mwanzo mpaka mwisho na kuitengeneza na kuitest na kutembea. Uwezo huo tunao.
Ikiwa maana wiring, electric wiring zote, mechanical system zote tunajifunza, tunaweza kuassemble components hizo zote kwa wakati mmoja na locomotive ikafanya kazi ikatembea. Ndio uwezo wa karakana Mbeya kule. Kwa kuwa hizi locomotive zina uwezo wa horsepower 3000 na zina uwezo wa kuvuta mabehewa zaidi ya 25 kwa wakati mmoja. Na hii itategemea wapi inapovuta. Kwa mfano, ukichukua urefu wa ukichukua urefu kutoka sehemu moja inaitwa Mlimba kwenda Dar es Salaam au sehemu moja Chozi kwenda Kapiri, kule ni tambarare. Kwa hiyo locomotive inaweza kuvuta mabehewa 36 kwa wakati mmoja.
Uwezo mkubwa wa karakana hii umechangia kusaidia kupunguza gharama za utengenezaji iwapo utengenezaji huo ungelazimika kufanyika nje ya nchi.
Workshop ya Mbeya tangu tumeanza kutengeneza hizo locomotive, tumeweza kufanya rehabilitation locomotive 13 za matengenezo makubwa, locomotive 13 za matengenezo makubwa, na sasa hizi kuna locomotive mbili ziko kwenye matengenezo makubwa ambayo yanaendelea ndani ya karakana, mtaona, unaona. Na tuna locomotive zingine zote ndio ya matengenezo madogo tumeweza kutengeneza kwa karakana ya Mbeya hii. Kwa hiyo naweza kujisifia kama tumeweza kutengeneza locomotive 13 matengenezo makubwa ambayo yangegharimu TAZARA hela nyingi, tumeweza kutengeneza Mbeya. Tuna haki ya kujipongeza kama karakana Mbeya.
Mtazamaji, mwisho wa makala hii ndio mwanzo wa makala nyingine itakayokuelezea kwa undani utendaji halisi ndani ya karakana ya reli ya TAZARA ambayo ndiyo yenye uwezo wa kipekee wa uundwaji, ufufuaji na utengenezaji wa vichwa vya treni hapa nchini. Shukrani za dhati ziendee uongozi mzima wa karakana ya reli ya TAZARA Iyunga Mbeya. Kwa niaba ya crew nzima ya MbeyaYetu Online TV, piga picha mkuu Joseph Mwesango, mwongozaji Ezekiel Kamanga, ni mimi msimulizi wako Rashid Mkwinda, MbeyaYetu Online TV.